Ni mchezo wa wazi kwa unaonekana na kila mmoja anaona. Timu yetu ilikuwa bora, sio kwamba ilikuwa ya shida, ilikuwa bora na ubora wake ulikuwa unaonekana. Watu walikuwa wanatengeneza nafasi, zile nafasi inashindikana kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hiyo kwanza tulikuwa na ubutu wa safu ile ya ushambuliaji. Nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hazigeuzwi kuwa magoli. Sasa hilo ni jambo mojawapo ambalo benchi la ufundi linaloundwa litahakikisha linashughulika nao. Kila eneo liimarishwe liwe bora, tangu langoni, namna ya kulinda goli lisidhurike na adui. Wale wanaosaidia golikipa kwa maana ya mabeki wawe sawasawa, viungo hapa katikati kote, winga zote mbili na kule mbele strikers, wote hawa wawe katika hali ya kupambana na kuleta mafanikio ndani ya vikosi vyetu vyote viwili kwa maana ya JKT Tanzania na JKT Queens.
Kwa hiyo kikosi kinachokuja ni cha kutisha.
Ni kikosi hatari, si tu hatari, ni kikosi ambacho kila mmoja akikitazama anapoingia uwanjani, mchezaji anachoka, anashika kiuno kwamba hapa sasa ninakwendaje, nitapata nini hapa kwenye kikosi kama hiki. Kwa hiyo kukiona tu yeye mwenyewe ameshakufa, tunaenda kuchapa kizalendo.
Unatuma salamu gani sasa kwa vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vimekuwa vinawaonea sana,
Wajiandae, wajiandae. Ligi inaanza siku za karibuni. JKT Tanzania, JKT Queens, wataalamu wa kichapo cha kizalendo. Msimu huu ni kuchapa tu, hatuangalii huyu ni nani, katoka wapi, yukoje. Sisi kila tutakayekutana naye aenda amsimulie mwingine.
na malengo ambayo mmeyaweka nyie viongozi na kwa benchi la ufundi hili ambalo mtalikabidhi hivi karibuni, japo hamjalitangaza, mmesema kuna siku maalum?
Malengo yetu siku tunatangaza benchi la ufundi, tutakuwa tumewapa tunahitaji nini. Kwa hiyo kama sio mimi nitayatamka malengo, basi yule atakayekabidhiwa kijiti cha malale 50 kea atatamka, nimeambiwa niwe katika hali hii, niifikishe timu sehemu hii hapa. Kwa hiyo siku tutakapokuwa tunatangaza benchi la ufundi, wachezaji tuliowasajili katika dirisha hili la usajili na malengo yetu, tutayatangaza kwa pamoja.